Tarehe 28 mwezi Juni mwaka 2020 ilikuwa ni siku ya huzuni kwa familia ya Hamisi Taletale na Watanzania wote ambao wanafuatilia sanaa ya muziki wa Bongo Flava, na hii baada ya taarifa rasmi kutolewa ya kifo cha aliyekuwa mke wa Boss Tale Bi Shan Tale, meneja wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz na WCB kwa ujumla. Ni takriban mwaka mmoja na miezi minne ikiwa imepita tangu taarifa ya kifo cha Shami Tale iweze kutangazwa rasmi kupitia kwenye mitandao ya kijamii ya Instagram, na tangu hapo hatukuweza kusikia taarifa yoyote ya Babu Tale kuweza kujihusisha na masuala ya mahusiano ama masuala ya kuweza kupata mwanamke katika muktadha ambao ulikuwa unajaribu kuweza kuzungumzika. Sasa kama umekuwa ukifuatilia sanaa ya Tanzania basi utakuwa unamfahamu vizuri kabisa Babu Tale, na kama wewe ni mfuatiliaji wa masuala ya siasa utakuwa unamfahamu vizuri kabisa Hamisi Taletale kwa maana ya Babu Tale. Leo kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kupitia kwenye Insta story, Babu Tale ameweza kutonesha kwa mara ya kwanza picha ya anayetajwa pengine huenda akawa ndiye mbadala wa marehemu mkewe, kwa mujibu wa chapisho ambalo amelichapisha kupitia kwenye Instagram account yake ambayo anatumia kama Babu Tale kwenye Instagram. Amechapisha picha ambayo inamuonesha mdada fulani hivi akiwa kwenye mavazi ya kujistiri hivi. In fact ni kama unaweza kusema kama alikuwa amevaa joho hivi, still kama alikuwa amehitimu masomo fulani hivi, kama ambavyo anaonekana kupitia kwenye YouTube channel. Sasa katika chapisho hilo kwenye Insta story ya Babu Tale ameambatanisha na caption ambayo inaonyesha "my wife". Neno "my wife" linakwenda kutoa tathmini ama tafsiri ya mizania kwamba huenda akawa huyu ndiye mwanamke ambaye Babu Tale inawezekana akawa ameingia naye kwenye mazingira ya kuweza kuingia kwenye mahusiano na ndoa kama ambavyo yeye mwenyewe ameweza kumtambulisha, na hii baada ya kusubiri kwa zaidi ya mwaka mmoja na miezi takriban minne mitano hivi tangu kifo cha marehemu mke wake akiweza kutolewa rasmi na kuweza kufariki dunia, kama ambavyo aliwahi kuzungumza na yeye mwenyewe aliwahi kuzungumza Babu Tale kwamba haitoweza kuja kutokea yeye kuweza kuingia kwenye mahusiano. Lakini kwa taarifa zaidi ambayo ameweza kuishare kupitia kwenye Insta story yake ni kwamba amemtangaza mwanamke ambaye anatajwa kuwa ni mkewe katika sehemu ya taarifa ambayo ameweza kushare kupitia kwenye Insta story yake, na hili linatuaminisha baada ya yeye kumuita "my wife", kwa maana ya mke wangu kwa lugha adhimu ya Kiswahili, ndivyo ambavyo unaweza kusema linabeba dhana hiyo katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kujitokeza kwa namna moja ama nyingine. Haijawahi kujulikana chanzo cha kifo cha marehemu Bibi Babu Tale kwa maana ya Shami Tale tangu alipofariki, lakini mwisho wa siku inabaki kama sehemu ya historia tu, na Mwenyezi Mungu aendelee kumpumzisha kwa amani katika mapumziko yake ya milele. Na Babu Tale mwisho wa siku ameingia kwenye mahusiano mapya na ndoa mpya baada ya kuweza kumtambulisha anayetaja kuwa ni mkewe ambaye hajajulikana mara moja ni nani katika sehemu ya pics ambayo inaonekana kuweza kuwa tagged kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Unadhani ni sahihi kwa Babu Tale kuweza kutoa taarifa ya kuingia kwenye ndoa mpya ikiwa ni takriban mwaka mmoja na miezi minne imepita tangu kifo cha marehemu mke wake, na aliwahi kunukuliwa akisema kwamba haitotokea yeye kuja kuingia kwenye masuala ya mahusiano na ndoa kwa sababu alikuwa akimpenda sana mke wake? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.